Wakulima wa zao la mpunga wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameshauriwa kujiunga pamoja na kuanzisha chama cha ushirika cha msingi AMCOS ili wapate fursa ya kujiunga na chama kikuu cha ushirika wilayani humo KACU. Ushauri huo umetolewa na kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Shinyanga Hilda Boniface baada ya kutembelea mashamba ya mpunga yanayomilikiwa na mkulima wa zao hilo Hamisi Mgeja ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Nanyembe Agricultural Farm.
Niwaombe basi tusikubali. Uzuri wa huu mpunga unatunzika. Mpunga unatunzika na ndio maana umewekewa mfumo wa stakabadhi ghalani. Unauzwa kwa soko kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo mimi naomba, na nilikuwa nimeshaongea katika kikao tulichokaa cha ndani kule pamoja na hao wazee wetu awali kuwepo kwenye hicho kikao, kwamba ningewashauri kupitia hili la mfumo wa stakabadhi ghalani kwa masoko yetu haya ya mazao ya mpunga, naomba tuanzishe ushirika. Na hata kabla ya hili swala tulikuwa tumeshakaa na kikao na maafisa ushirika wa wilaya zote na halmashauri kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukaanzisha vyama vikubwa vya mpunga katika eneo hili la Shinyanga kote ambako kuna mabonde kama haya yanayoleta uzalishaji mkubwa sana wa mpunga. Kwa mimi niseme mzee Mgeja nakupongeza na nakutia moyo na nakupongeza sana. Kazi ni kubwa na nzuri. Yaani huko kote tumezunguka naona tumechomwa choma mpaka na miba hapo. Huko kote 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 kuna mipunga. Jamani, na nyie vijana ambao mnafanya kazi mnampa support na wapongeza sana. Nyie ndio nguvu kazi. Bila nyinyi mzee kilimo kinaweza kisiende sawa sawa. Kwa mimi niwapongeze, lakini niwatie moyo na msikubali walanguzi waje kuwalangua. Yaani ule ni utumwa, tusikubali.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wilayani Kahama KACU Charles Cherehani na mjumbe wa bodi ya KACU Marco Magazi wamewapongeza wakulima hao huku wakiunga mkono ushauri wa kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Shinyanga.
Kwanza tunaendelea kujiridhisha na mashamba ya wakulima ambayo yaliyo mengi tumeyaona. Ni kweli ni mashamba ambayo yamelimwa na yamestawi vizuri. Kwa hiyo kazi yetu ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunazungumza na taasisi za fedha tuweze kupata fedha ambazo ziweze kununua haya mazao kupitia stakabadhi ya mazao ghalani, iweze kuwakomboa wakulima, tofauti na wanavyolanguliwa sasa hivi kwa wafanyabiashara binafsi ambao wanalanguliwa kwa bei ndogo ya chini ambao haina tija kwao, hairudishi hata gharama za uzalishaji kwenye zao la yao vizuri. Serikali ipo kazini inafanya kazi yake vizuri kupitia kushirikiana na vyama vya ushirika kupitia Wizara ya Kilimo kuhakikisha haya mazao yote sasa yanaingizwa kwenye stakabadhi ya mazao ghalani. Na sisi kama chama kikuu cha ushirika hili tumeliona, na bahati nzuri leo tulikuwa na kikao cha bodi, tumeshaliweka kwenye ajenda tuweze kuomba kibali kwa mrajisi ili tuweze kuanza kununua mazao ya wakulima kupitia stakabadhi ya mazao ghalani.
Lakini kimsingi sisi kama wajumbe wa bodi tumemuunga mkono kwa asilimia kubwa sana kwa hatua ambazo wanazo mpaka kufikia hapa alipo. Mzee Mgeja, hongera sana. Mimi tu niseme kwa ahadi alizotoa mwenyekiti wetu, mfumo wa kilimo cha mpunga sasa unaondoka kwa kuuzwa kwa masoko huria kwa hawa walanguzi ambao wanatumia vipimo ambavyo havimpi faida mkulima. Kama chama kikuu wataanzisha AMCOS, halafu sisi kama chama kikuu tutavipokea pale vyama vile ili kuinua mkulima.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Nanyembe Agricultural Farm Hamisi Mgeja anasema
Sera ya stakabadhi ghalani, tunaona kwa mfano kama wakulima wa mbaazi, choko, dengu na maeneo mengine, korosho, uko utaratibu wa kununua stakabadhi ghalani, nafikiri na pia na pamba na tumbaku. Lakini kilimo hichi cha kilimo mama hichi ambacho ni kikubwa cha mpunga hatuoni, yani mkulima kakaa kama kuku wa kienyeji, kama hana mlezi, yani watu wanaenda wanafikiri kama hakuna serikali. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wanaweka jiwe la msingi la ujenzi mpya wa Ikulu Dodoma. Wote tulimsikia na tulifarijika sana kwamba Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu swala la wakulima kuvamiwa na walanguzi.
awali katika kikao cha wajumbe wa bodi ya KACU ambacho kimefanyika mjini Kahama, wawakilishi wa umoja wa wazee wilayani Kahama UWAKA Nathan Omgani ambaye ni mwenyekiti na katibu wake Paulo Nteria wamepata nafasi ya kuwasilisha maombi yao mbele ya wajumbe wa bodi.
Barua yetu ilisema ni hivyo kwa sababu tulikuwa tunaomba tu kwamba uwezekano wa chama hiki wengine sisi tumezeekea hapo. Sasa kwa wajibu wetu kama viongozi wa wazee tukaona tu present katika chama chetu kitukufu cha KACU kilione hili kwa sababu sidhani kama ni haiwezekani, kinaweza kinunue kiwasaidie wakulima.
Wa wilaya hii kununua hiyo nani mpunga wao walioulima pamoja na mazao mengine ikiwezekana hapo baadaye. Tuone kama itawezekana. Kama pengine chama cha KACU hakiwezi kufanya hivyo, hao wakihusiki, basi mtatueleza tuone.
Hiki kilio ni cha wote huko vijijini. Kilichotusukuma ni kuona kwamba watu wanapima madumu makubwa 6, anapewa shilingi 50,000. Chama chetu kinasemaje, ambacho ndio chombo tunachokitegemea?
Hapa katika kijiji cha Nanyembe, kata ya Kilago, wilayani Kahama, Suleiman Abed, Kahama TV Online.